Vijana ndio nguvu kazi kubwa katika taifa la Tanzania na serikali haina uwezo wa kutoa ajira kwa vijana wote kwa sasa. Je, ni lini serikali itawawezesha kifedha vijana wa vijiji vyote 64 vya jimbo la Morogoro Kusini ili waweze kujiajiri katika makundi na kupunguza umaskini? Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Rais TAMISEMI na Naibu Waziri Selemani Jafo ataenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mgumba Tebweta Omari wa Morogoro Kusini Mashariki, naomba swali lake namba 62 lipate majibu.
Mheshimiwa Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mgumba Tabweta Omari, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, vijana katika halmashauri ya Morogoro Kusini Mashariki wamekuwa wakiwezeshwa kiuchumi kupitia fedha za mfuko wa maendeleo ya vijana, ambapo kila halmashauri hupaswa kutenga 5% ya mapato yake ya ndani kila mwaka wa fedha kwa ajili ya vijana. Katika bajeti ya mwaka 2014-2015, halmashauri ya wilaya ya Morogoro ilifanikiwa kutenga shilingi milioni 10,300,000 kwa vikundi vya vijana 19 kwa ajili ya kutekeleza shughuli mbalimbali za kiuchumi. Aidha, katika bajeti ya mwaka 2015-2016 vikundi vya vijana vimetengewa shilingi milioni 87,500,000 ili kuviwezesha kiuchumi na kuiwezesha kujiajiri. B. Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri ya wilaya ya Morogoro imejenga vituo viwili vya mafunzo, yani Agricultural Resource Center, katika kata za Ngerengere na Mvuha kwa madhumuni ya kutoa elimu na mafunzo ya ujasiriamali ili kuwajengea vijana dhana ya uthubutu katika kufanya shughuli za kiuchumi. Halmashauri imetoa mafunzo ya ufyatuaji matofali ya interblock kwa vikundi vya vijana katika kata nne za Kinohe, Kisemu, Ngerengere na Mvuha, ambapo jumla ya vijana 40 wamewezeshwa kupata elimu hiyo ya ujasiriamali. Mpango huu ni endelevu na halmashauri inakusudia kutenga fedha katika bajeti ya mwaka 2016-2017 kwa ajili ya ununuzi wa mashine ya kufyatulia tofali ili ziwezeshe kuwanufaisha vijana wengi zaidi kiuchumi na kuboresha maisha na makazi ya wananchi wa wilaya hiyo.
Mheshimiwa, sijajua jina lako, tafadhali naomba unitajie uliyekuwa umeuliza swali.
Naitwa Susan Limbweni Kiwanga.
Naomba uulize swali la nyongeza moja.
Asante. Moja, mbili, mawili. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini wilaya ya Morogoro Kusini mpaka hivi sasa hata hivyo vikundi alivyovizungumzia hapa, na kwa kuwa wilaya hiyo haina makao makuu ya wilaya, wanaripoti Morogoro mjini. Kwa hiyo inakuwa ngumu vijana hawa kufuatilia hizo fedha anazosema, na kutokana na idadi na umaskini wa wananchi wa Morogoro vijijini, kwa kweli kasi ya serikali katika kuwawezesha vijana imekuwa ndogo sana kutokana na ukubwa wa wilaya hiyo ambapo haina ofisi ya wilaya. Je, serikali ni lini sasa itaweka ofisi ya wilaya halmashauri ndani ya wilaya ya Morogoro vijijini ili vijana hao waache kuhangaika na kufuatilia masuala yao ndani ya wilaya yao baada ya kukimbilia Morogoro mjini ambako ni mbali na wilaya yao? Swali la pili, kwa kuwa matatizo ya vijana wilaya ya Morogoro mjini na wilaya ya Kilombero hususan jimbo la Mlimba yanalingana, mara nyingi katika hii mifuko ya vijana mpaka ukitaka kuangalia ufuatiliaji wake, kwanza halmashauri hazipeleki hizo hela, na mara nyingi wabunge wengi ndani ya bunge hili wamelalamika pesa hizo haziwafikii vijana. Je, serikali ina mpango gani sasa kwa kusudio la haraka kuhakikisha hela zinazotengwa kwa ajili ya vijana ambavyo hazitengwi na wakurugenzi, kuweka kipindi maalum kulipa madeni ya nyuma na kuendelea kutoa zile asilimia ili vijana wengi wapate kujiajiri wenyewe katika awamu hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Susan Kiwanga kama ifuatavyo. Ajenda ya kwamba halmashauri ya wilaya ya Morogoro haina ofisi, ni kweli Na swali hili nadhani nimelijibu wiki iliyopita hapa na nimetoa ufafanuzi wa kina kuhusu swali hili, na tumesema mchakato hivi sasa unaendelea wa ujenzi kule, na lengo kubwa ni kweli watu wanaotoka maeneo ya mbali kabisa. Kwa mfano mimi mwenyewe nilienda Morogoro vijijini hapata karibuni mwezi uliopita. Changamoto ukitoka maeneo ya Mvuha mpaka hapa kufika mjini ni kweli changamoto kubwa sana, na hili tumeshatoa maelekezo kwamba mchakato ufanyike kwa haraka ili mradi wananchi wale wa Morogoro vijijini, kama swali la msingi aliouliza Mheshimiwa mbunge Tebweta wiki iliyopita nilivyokuwa nikilifafanua. Lakini swala zima la uwezeshaji wa vijana ni kweli, na nyinyi mnakumbuka hapo mwaka jana katika mchakato wetu tulipitisha mpaka baraza la vijana. Lengo kubwa ni kwamba jinsi gani vijana waweze kufanyiwa kazi. Lakini katika bajeti ya mwaka huu wa fedha, nyinyi wabunge mnakumbuka katika kikao chetu kilichopita cha bajeti tulitenga mafungu katika maeneo matatu tofauti. Katika Wizara ya Habari kipindi kile na vijana tulitenga karibuni bilioni 1 katika bajeti. Lakini hali kadhalika waziri wa utumishi alipokuja hapa, eneo kubwa la concentration ni jinsi gani vijana wanaomaliza vyuo wanakosa ajira. Serikali ilitenga takriban bilioni 233, lengo kujiajiri waajiriwa wapya wapatao 71,408. Na katika hili nini kimefanyika hivi sasa? Siku mbili zilizopita hapa Mheshimiwa Angela Kairuki alizungumzia sekta ya afya peke yake itaajiri takriban wafanyakazi wapatao 10,870 afya peke yake. Lakini katika changamoto ya kuajiri walimu wapya takriban tunatarajia kuajiri walimu wapatao 40,000 ambao idadi katika bajeti ya shilingi bilioni 233, lengo kubwa ni kuajiri wafanyakazi wapya ambao hawa ni vijana wapatao vijana 71,408. Hii ni ajenda kubwa sana ya serikali. Lakini ndugu zangu, naomba niwaambie tatizo hasa la kukosa 5% kwa vijana na kina mama, changamoto hii inatukabili sisi wabunge, kwa sababu own source inajadiliwa katika vikao vya mabaraza madiwani, na sisi ni miongoni mwa wajumbe katika mabaraza madiwani. Own source haiji TAMISEMI au wala haiji Wizara ya Fedha. Kinachofanyika nini? Correction imefanyika ndani ya halmashauri, kamati ya huduma ya jamii, kamati ya uchumi inakaa, baadaye kamati ya fedha. Nyinyi mnajua mwezi huu tumekusanya milioni 100, na wewe mbunge upo na unafanya decision. Na naomba niwaambie ndugu zangu, taarifa ya mkaguzi wa hesabu za serikali katika ripoti yake aliyosubmit mwezi wa 4 imeonyesha kwamba takriban bilioni 38.7 ambazo zinawagusa kina mama na vijana hazijapelekwa katika makundi yao, lakini sisi ndio kufanya maamuzi hayo. Mimi naomba niwape changamoto ndugu zangu, hili jukumu ni la kwetu sisi sote. Kila mbunge katika kamati ya fedha ende akasimame own sources zinazokusanywa ahakikishe 5% kwa vijana, 5% kwa kina mama inakwenda kwa ajili ya kuokoa uchumi wa vijana wetu. Na katika hili tutawekeza ajira pana sana ya vijana wetu, kwa sababu bilioni 38 sasa hivi tuna halmashauri 181, takriban kila halmashauri ikitoa milioni 100 ambapo correction ikiwa singine bilioni 1 kwa mwaka. Maana yake nini? Kwa halmashauri 181 maana yake kuna bilioni 181 zilibidi ziende kwa vijana na kina mama. Naomba niwasihi wabunge wenzangu, sasa tufanye mabadiliko ya kweli kuwakomboa Watanzania. Mabadiliko haya yataanza na sisi na wenye viti wetu wa halmashauri na madiwani wetu kuhakikisha own source ya 5% kwa vijana na kina mama inakwenda kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu.